Kuna mambo katika maisha yako yanapotokea yanachangia sana kukupotezea mwelekeo wa maisha yako, na ni vizuri sana uyajue mambo haya manne ambayo watu wengi sana yametumika kupoteza mwelekeo wao. Wengine walikuwa wanaelekea mwelekeo mzuri kibiashara, kitaaluma, kwenye mahusiano, lakini mambo haya yalipowakuta yaliharibu kabisa mwelekeo wa maisha yao. Cha kwanza ni pale ambapo watu au mtu fulani anakulaghai au anakulazimisha ufanye kitu kisicho sahihi. Yaani kabisa wewe moyoni mwako unajua kitu gani unapaswa kukifanya, unajua kitu gani unakipenda, unajua jambo gani ambalo ndio hasa unapenda kulifanya kwenye maisha yako. Lakini huyu mtu kwa sababu ya nafasi uliyompa katika maisha yako, pengine ana mamlaka fulani, pengine ni mwenzi wako, ni boss wako, au ni mtu fulani ndo alikupa mtaji kwenye kufanya jambo fulani aliyokusaidia, anatumia yale mamlaka yake kukushawishi kufanya kitu ambacho sio sahihi. Ningependa kukumbusha jambo moja. Wakati wote ule unapofanya kitu ambacho sio sahihi na wewe mwenyewe unajua kabisa hiki sio sahihi, uwe na uhakika lazima kitakuchelewesha kufika unakotaka kwenda. Sasa ninatambua kuna wakati unalazimika kufanya kitu kisicho sahihi kwa muda mfupi sana ili kikusaidie kwenda kufanya kitu ambacho ni sahihi na ndicho unachokipenda. Sizungumzi mazingira namna hiyo. Nazungumza yale mazingira ambapo wewe mwenyewe unajua kabisa sitakiwi kufanya jambo hili, sitakiwi kufanya kitu kwa sababu sio kitu ninachokipenda kukifanya, sio kitu sahihi kwangu. Lakini kuna mtu fulani ametumia ulaghai akakuingiza katika mtego fulani na ukajikuta umeingia kwenye kufanya kitu ambacho hukipendi maisha yako yote. Au ukajikuta amekulazimisha kwa sababu fulani fulani na umejikuta unafanya hicho kitu ingawa ulikuwa hukipendi. Ukiwa namna hiyo ujue kabisa huyo mtu, haijalishi ni mtu wa namna gani, haijalishi ni nani katika maisha yako, anaweza akatumika kukupotezea mwelekeo wako. Na watu wengi waliojilaumu kwenye maisha yao kwa kuwaruhusu na kuwasikiliza watu wa namna hiyo. Cha pili ni mbinu inayotumika kupotezea mwelekeo ni pale ambapo mtu anakutenganisha na watu wako muhimu. Kila wakati kuna watu muhimu kwenye maisha yako, watu ambao wanahusika kwenye kuibeba hatima yako. Mtu yeyote anapoingia kwenye maisha yako akaanza kukutenganisha na watu ambao ni muhimu, watu wa kukusaidia, watu ambao wangekupeleka mbali, watu ambao walikuwa wanakusaidia kuwa na tabia njema, watu ambao walikuwa wanasaidia kukukuza, watu walikuwa wanasaidia kukuonya wakati fulani. Huyu mtu anapokutenga na wale watu, uwe na uhakika kabisa huyu mtu amekuja kukupotezea mwelekeo. Wako watu wengi ambao walijilaumu baadaye kwa sababu mtu huyo alipokuja kwenye maisha yao aliwatenga na watu muhimu wote, akawakontrol wao peke yao. Matokeo yake walipopata shida walishindwa kurudi kwa watu wale waliokuwa wamewakimbia, kwa sababu kuna vitu vingi ambapo hawakuwashirikisha, kuna mambo mengi ambayo waliwaficha, na mambo yanapokuja kuharibika wanakuwa hawana msaada kabisa. Ukimwona mtu wa namna hiyo anakutenga na watu wako muhimu, anataka kupotezee mwelekeo wako. Jambo la tatu ni watu ambao wanakuonyesha hauwezi kitu bila wao. Yaani huyu mtu kwenye maisha yako akija anataka kukuaminisha kwamba wewe huwezi kufanya chochote, huwezi kuwa chochote, huwezi kufika popote bila yeye kuhusika. Ukikutana na mtu wa namna hii ni mtu hatari sana, kwa sababu yeye inachomaanisha anataka akufanye wewe umtegemee yeye maisha yako yote. Na hii ni hatari kwenye hatima yako, ni hatari kwenye kujiamini kwako, ni hatari kwenye future yako inayokuja mbele yako. Ukimwona mtu yote anataka kukufanya wewe kuwa tegemezi wa kudumu katika maisha yako, inamaanisha huyu mtu sio sahihi, anataka kukupotezea mwelekeo wako, na wewe hutakiwi kukubali kabisa. Jambo la nne au aina nne ya watu ambao, mbinu ambao wanatumia watu kukupotezea mwelekeo ni pale kukufanya uishi kwenye hofu. Usisahau jambo hili. Wako watu wengi sana ambao wamepotezewa mwelekeo wa maisha yao kwa kufanywa waishi kwenye hofu siku zote za maisha yao. Na namna ya kwanza ya mtu kukufanya wewe uishi kwenye hofu ni pale ambapo anatumia vitu anavyovijua kuhusu wewe. Anatumia udhaifu wako, anatumia historia yako, anatumia siri ambazo ulimwambia, anatumia mambo ambayo ulimruhusu ajue katika maisha yako. Ndio maana ni muhimu sana kuamua nani na nani unaweka karibu sana na maisha yako, kwa sababu kuna watu wanaweza wakatumia taarifa zako kukuweka katika hofu. Wanakulazimisha ufanye jambo fulani kwa sababu wanajua ukikataa, anakwambia unajua ninajua kitu fulani, unajua ninafahamu kuhusu jambo fulani, na wewe unaishi katika hofu. Mwingine anaamua tu kukutisha kwa kutumia mamlaka yake, kwa kutumia nafasi yake, kwa kutumia pesa zake. Anaamua tu kukutumia vitu kukufanya wewe uishi kwenye hofu. Mwingine anakuweka kwenye hofu kwa kufanya kutumia namna alivyokusaidia. Pengine kweli alikusomesha, pengine kweli amekuwa msaada mkubwa. Sasa anatumia kile alichokufanyia wewe kukuweka katika hofu ya muda mrefu.
Usisahau, mtu yote ambaye anakuweka katika hofu, huyo mtu anataka kukupotezea mwelekeo wa maisha yako. Ningependa nikumbushe kwamba kwa mujibu wa kanuni za kimungu ni kwamba kwenye upendo huwa hamna hofu ya namna hiyo. Sasa siku zote za maisha yako ukiona mtu anataka kukuweka katika hali ya kuhofu, unamuogopa kiwango ambacho sio cha kawaida, manake hautakuwa real, hautakuwa wewe. Unakuwa ni mtu ambaye kama vile ni mtu mwingine anaishi lakini wewe hauishi. Na kuna watu maisha yao yote wameishi mpaka uzeeni na mwisho wakajilaumu hawakufurahia maisha. Kumbuka unaishi mara moja na lazima umaximize muda wako ulionao hapa duniani. Sijajua kama wewe umeshawahi kukutana na watu wa namna hii au mbinu hizi kwenye maisha yako za kukupotezea mwelekeo. Niandikie hapo chini kwenye comment ili tushauriane zaidi, tusipoteze mwelekeo wetu katika maisha. See you at the top.